Waheshimiwa wabunge, tunaendelea na swali la Mheshimiwa Yahaya Omari Masare, mbunge wa Manyoni Magharibi.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa swali langu namba 28 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nijibu swali la Mheshimiwa Yahaya Omari Masare, mbunge wa Manyoni Magharibi kama ifuatavyo. Wizara kwa kushirikiana na wadau mbalimbali inategemea ifikapo 2025 tutaongeza idadi ya malambo na mabwawa ya maji ya mifugo kutoka 1384 hadi 1842 na visima virefu kutoka 103 hadi 225. Aidha, katika mwaka wa fedha wa 2020/2021 Wizara inakamilisha ujenzi wa mabwawa matatu ya Chamakweza kule Chalinze, Kimokouwa Longido na Narakauo Simanjiro, pamoja na ujenzi wa visima virefu viwili vya Usolanga Iringa na Mpapa Manyoni. Katika mwaka wa 2021/2022 Wizara imepanga kutekeleza ujenzi wa mabwawa matano yenye thamani ya shilingi bilioni 1.6 na visima virefu 6 vyenye thamani ya shilingi milioni 560 kwa maeneo yenye changamoto ya ukame na uhitaji mkubwa wa maji hapa nchini. Wizara itaangalia uwezekano wa kuingiza halmashauri ya Itigi katika mpango kutegemeana na bajeti tutakayokuwa tumeipata kwa mwaka huu. Mheshimiwa Naibu Spika, nitoe rai kwa waheshimiwa wabunge, madiwani na wakurugenzi katika halmashauri zetu ikiwemo halmashauri ya Itigi kutenga na kutumia 15% ya mapato ya ndani yatokanayo na mifugo kujenga miundombinu muhimu kwa mifugo ikiwa ni pamoja na mabwawa, majosho, malambo, visima, minada na kadhalika.
Mheshimiwa Yahaya Omari Masare, swali la nyongeza.
Fanyia kazi. Sasa amekuja na majibu mengine kwamba ataangalia. Je, sasa yuko tayari kuingiza halmashauri ya Itigi ambayo ina wafugaji wengi ambao ni wapya na wameingia maeneo ambayo tunayo kwa sababu ya fursa ya malisho, kuingiza kwenye swala zima la malambo kwa ajili ya wapate sehemu ya kunyweshea mifugo yao? Lakini pili, Mheshimiwa Waziri, upo tayari kuambatana na mimi kwenda kujionea uhalisia wa wafugaji walivyo wengi katika jimbo hili la Manyoni Magharibi, kwa maana ya halmashauri ya Itigi, angalau katika mnada mmoja tu wa Mitundu?
Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, majibu.
Nikushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nijibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Masare kama ifuatavyo. La kwanza, napenda nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwa namna ambavyo wilaya ya Manyoni na halmashauri ya Itigi inavyotunza wafugaji walioko kwenye wilaya hiyo. Tunalazimika sisi kama wizara kujali sasa kwenye bajeti ijayo na kutekeleza swala la kujenga lambo kwenye wilaya yake ya halmashauri ya Itigi. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba lambo ambalo tumesema tutaangalia kwenye bajeti, kimsingi tutachimba lambo kwenye halmashauri yako kwa sababu tunaelewa una wafugaji wengi na mifugo ni wengi kwenye wilaya yako. Juu ya swala lake la pili la mimi kwenda kwenye halmashauri yake na jimbo lake ili kwenda kujionea hali halisi, niko tayari, nitafanya hivyo ili tuweze kuona hali halisi na kwa pamoja tuweze kutathmini na kuona ni kitu gani tunaweza kuwasaidia wafugaji wetu walioko wilaya ya Manyoni na halmashauri ya Itigi.